Viongozi wa Ulaya na China wamesisitiza juu ya haja ya kutatua tofauti kati yao na kuahidi kufanya kazi katika maswala mbalimbali walipokutana mjini Paris jana na lengo la kuimarisha ushirikiano kati yao. Rais Xi Jinping akimaliza ziara ya siku 3 Ufaransa amesisitiza juu ya haja ya kupunguza mvutano kati ya nchi yake na Umoja wa Ulaya katika masuala kama vile mabadiliko ya hali ya hewa, biashara na kutoaminiana. Akiwa katika ziara hiyo ya siku 5 pamoja na Italy, Rais Xi alisaini mikataba mikubwa ya biashara na nchi hizo mbili kama anavyoeleza Abdu Shakur Abud.
Rais wa Uchina Xi Jinping alitembelea Ufaransa na Italy kwa lengo la kuzitaka mataifa ya Ulaya kujiunga na mradi wake mkubwa wa miundombinu unaohusisha mataifa 71 hivi sasa unaofahamika kama One Belt One Road, na kutayarisha mkutano wa viongozi kati ya China na Umoja wa Ulaya mjini Brussels hapo Aprili 9. Mwenyeji wake Rais Emmanuel Macron aliwaalika kansela wa Ujerumani Angela Merkel na mkuu wa kamisheni ya Umoja wa Ulaya Jean-Claude Juncker siku ya mwisho ya ziara yake ili kusisitiza nia yake ya kuona nchi za Ulaya zinachukua msimamo wa pamoja katika kushirikiana na China na kushindana na taifa hilo kuu la pili kiuchumi duniani, pamoja na kutaka kuimarisha ushirikiano kati ya mataifa mbalimbali, hasa baada ya Rais Donald Trump kuiondosha Marekani kutoka mikataba kadhaa ya kimataifa.
Alors nous avons des divergences. Évidemment, l'exercice de la puissance dans l'histoire de l'humanité ne va pas sans rivalité.
Sote tuna mambo tunayotofautiana, hiyo ikiwa ni jambo la kawaida katika ubinadamu, lakini sisi tunaiheshimu Uchina na tuna dhamira ya kuwa na majadiliano na ushirikiano, na bila shaka tunataraji mshirika wetu mkuu ataheshimu umoja uliopo ndani ya Umoja wa Ulaya.
Nul d'entre nous n'est naïf, mais nous respectons la Chine et nous sommes déterminés au dialogue et à la coopération. Et nous entendons naturellement de nos grands partenaires qu'ils respectent aussi l'unité de l'Union européenne, comme les valeurs qu'elle porte pour elle-même et dans le monde.
Kiongozi wa Uchina alikiri pia kuwepo kwa tofauti hizo na mashindano, lakini kusema kuna haja ya kuimarisha ushindani mzuri na ushirikiano wenye manufaa kwa pande zote.
可能也是一些良性竞争，合作大于竞争。
Tunasonga mbele bega kwa bega, tunashirikiana kwa wema na mabaya.
我们应该增加正能量。
Hatuwezi kuruhusu dhana kati yetu kuharibu wema wetu.
我们是 在并肩的前行，同舟 共济。
Kiongozi wa Ujerumani alieleza kwamba Umoja wa Ulaya unataka kushiriki katika mradi wa One Belt One Road, lakini wanataka kushirikiana kwa kugawanya pamoja majukumu.
但是我们不要呢，由于猜 疑啊，总要 西方身后。
Ich glaube, es ist ein sehr wichtiges Projekt. Aktive Rolle spielen und uns einbringen.
Ninaamini ni mradi muhimu sana. Sisi kama nchi za Ulaya tunataka kuwa na jukumu kubwa katika mradi na ni lazima kuwepo aina ya kugawanya majukumu kwa pamoja.
Und das muss dann zu einer gewissen Reziprozität führen.
Italy inakuwa nchi ya kwanza ya Ulaya kujiunga na mradi huo wa China, na akiwa katika ziara yake hiyo ya Ulaya, Xi alitia saini mikataba kadhaa ya biashara pamoja na Italy na Ufaransa na kuahidi kununua ndege 290 za aina ya Airbus ya Ulaya aina ya A320 na kutia saini mikataba yenye jumla ya thamani ya dola bilioni 45 pamoja na Ufaransa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.